Karibu katika chaneli yako Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Mkao mzuri wa kujamiana ili uweze kupata ujauzito kwa haraka. Ukiwa mtaani kwa watu wazima, ni lazima utasikia maneno haya, lakini si maneno tu ya kiuzushi, maneno ya kusemwa semwa tu, bali wataalamu wamefanya utafiti na kugundua staili ambazo husaidia kuweza kufikisha mbegu za mwanaume kiurahisi ukeni. Jambo la kukumbuka ni kwamba ni vizuri kutumia staili fulani kwa faida mbili. Aidha, kama unataka jinsia fulani ya mtoto ama unahitaji mtoto kwa haraka, ni lazima utumie staili fulani. Mikao inayofaa kwa ajili ya swala zima la kupata ujauzito haraka ni kama ifuatavyo. Moja, mkao wa kifo cha mende ambao kwa jina lingine huitwa missionary style. Ni ukweli kwamba watoto wengi wanaokuja duniani hupitia mkao huu. Mkao wa kifo cha mende ni mkao mzuri na usiochosha wa kutengeneza mtoto. Yaani, mwenza wako anakuwa juu na wewe ukiwa umelala chini kwa mgongo. Mbegu za kiume zinapata njia nzuri ya kwenda kwenye mfuko wa uzazi kwa ajili ya kurutubishwa. Mbili, ni mkao unaojulikana zaidi kama doggy style. Kuna uhakika ya kuwa mwenza wako atakubaliana kuwa mkao wa doggy style ni bora zaidi, lakini wasichojua ni kwamba ni mkao bora pia kupata ujauzito kiurahisi. Mkao wa tatu hufahamika kama growing triangle. Ni mwendelezo wa kifo cha mende, ila huu mwanamke anaweka mto katika kiuno chake, hivyo kufanya kunyenyuka juu zaidi. Mwanamke anakuwa amelala kwa mgongo na mwenza wake akiwa juu. Nne, hujulikana kama anvil. Huu ni mwendelezo wa mkao wa kifo cha mende. Katika mkao huu mwanaume anakuwa juu ya mwanamke, lakini wakati huo mwanamke ananyanyua miguu juu, ambayo miguu hiyo ikipita kwenye shingo ya mwanaume, na wakati huo mwanaume anakuwa akiegemea miguu hiyo huku ikimpita shingoni kwake. Ni njia nzuri kwa ajili ya kutungisha mimba kwa haraka. Kama unatafuta mtoto kwa kipindi kirefu, ni vyema ukatumia mikao hiyo. Jambo la msingi la kutambua ni kwamba tumeamua tukumbushane mikao, lakini si mikao hii pekee ambayo ina uwezo wa kumleta mtoto duniani. Mtoto duniani anaweza akaja kwa staili yoyote ile ambayo hata wewe mwenyewe mzazi pasipo kujua. Lakini jambo la kutambua ni kwamba si mikao pekee husaidia kupata mtoto wa haraka. Kuna vitu vingine vya msingi ambavyo inabidi pia ufahamu. Ukifuatilia mambo yote hayo kwa pamoja, ndipo utakapounganisha kitu kimoja cha msingi ambacho kitakusaidia kuweza kupata mtoto. Na kama umekuwa ukishindwa mara kwa mara, jitafakari ni wapi unahisi mambo ni magumu kwako ili uweze kusaidiwa. Waweza kukomenti ili niweze kukupa msaada zaidi.